Get justice. Thank you.
Wadau katika sekta ya tiba za kiasili wanaitaka Wizara ya Afya kuwatambua na kuwaunga mkono wataalamu wa tiba za kiasili.
Na wakiongozwa na mkurugenzi wao Harriet Chebet Ngok, wadau hao pia wanatoa wito wa kubuniwa kwa sera za kutambua mchango wao katika kuokoa maisha ya wagonjwa hasa mashinani.
Haya yanajiri siku moja kabla ya maadhimisho ya siku ya kuwatambua au kutambua tiba za kiasili ambayo huwa kila tarehe 31 mwezi Agosti.
Tayari shirika la afya duniani WHO limeanzisha mchakato wa kuwatambua na kubuni sera zitakazohitajika.
Traditional medicine practitioners have remained outside the ambit of the Ministry of Health and outside of the ambit of mainstream regulation, which means the dosage, the preparation, and the distribution, the retail is very ad hoc. And this can be quite dangerous because it is very important to regulate dosages and also to create a study or a body of work or a body of knowledge that tells us more about these medicines and how they can be used and the trees and how they can be prepared, and to give training to many traditional practitioners, many of whom do not speak English or Kiswahili, and they have the knowledge, which is getting lost, but they need primarily a lot of training, a lot of hand-holding, a lot of research, and also for them to be able to onboard their products onto a bigger market.
I've seen some herbal medicine. I mean, it's really, really interesting. It has been approved. It is safe, and it is all natural. Cosmetics as well. There's a very impressive products that I've just seen, all locally made from natural ingredients.
Wakati tunaendeleza na kuhamasisha watu juu ya madawa za kienyeji, pia tunawahamasisha kuhifadhi miti ya kienyeji. Manake tunaona wakati huu miti ya kienyeji imemalizwa, tunaleta miti ya kileo ambao haina madawa, lakini ile miti ya kienyeji ndiyo dawa. Na hata tukiangalia sana dawa zote ambazo unapata hospitali hii tunaita herbal medicine, ile hospitali tunaita convention medicine, inatoka ndani ya hizi madawa za kienyeji.
Na mchakato wa ukusanyaji wa maoni ya umma kuhusu sare mpya za polisi umeanza rasmi.